Arusha ambapo mahakama ya hakimu mkazi iliyopo Arusha kaskazini mwa Tanzania imemhukumu kifungo cha miaka 30 gerezani aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Hii ni kesi ya kwanza kwa kiongozi wa umma nchini Tanzania kuhukumiwa tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani mwezi Machi mwaka huu. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa kamili.
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amoro amesema kwamba ameridhika na mashtaka dhidi ya Sabaya na wenzake na kwamba kati ya mashahidi 11 waliotoa ushahidi dhidi ya Sabaya ni mashahidi wawili tu ambao ushahidi wao haukuwa na mashiko. Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 35 aliyeapishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro mwezi Julai mwaka 2018 amekutwa na hatia katika mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, huku miongoni mwa mashtaka hayo ni wizi wa shilingi milioni 769 mali ya mfanyabiashara Mohamed Saadi, wizi aliofanya jijini Arusha. Upande wa mashtaka ulidai kwamba kabla na baada ya kufanya tukio hilo, Sabaya na wenzake waliwashambulia watu watano kwa kuwapiga na bunduki ili kufanikisha wizi huo. Katika shtaka la pili, Sabaya amekutwa na hatia ya wizi wa shilingi 390,000 kutoka kwa diwani wa kata ya Sombetini Bakari Msangi akiwa katika mtaa wa Bondeni jijini Arusha. Kabla kusomwa kwa hukumu hiyo, Sabaya alitakiwa kujitetea, akaiomba mahakama imwonee huruma, kwani hayakuwa maamuzi yake bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka zilizomteua na pia ana mchumba aliyemtolea mahali na wanatarajia kufunga ndoa. Kabla ya kuanza kusoma kwa hukumu hiyo, wakili wa serikali Felix Kwetukia alisema kwamba upande wa jamhuri upo tayari kusikiliza hukumu hiyo ambayo imefuatiliwa na watu wengi.
Mahakama imeweza kutenda haki kwa kweli kwa kitendo alichokuwa anafanya, kunyang'anya na kuwatesa watu, kuumiza wafanyabiashara, amepata kile alichokuwa anastahili. Kwa hiyo mimi naipongeza sana mahakama kwa hatua kubwa waliofikia.
Ni kwamba mahakama ndicho chombo pekee chenye mamlaka ya kutafsiri sheria na kutoa haki. Kwa hiyo kama mtu yeyote, mahakama imekwisha kusema kwamba mtu amepatikana na hatia au kundi la watu limepatikana na hatia. Kwa hiyo jambo hilo mahakama, kilichofanywa mahakama ni kutekeleza sheria tu zilizopo.
Haya ni baadhi ya maoni ya wananchi wa Arusha kuhusu hukumu hiyo. Sabaya alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza siku ya tarehe 4 mwezi Juni mwaka huu baada ya kukamatwa siku ya tarehe 27 mwezi Mei wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Katika mahakama hii ulinzi uliimarishwa huku kukiwa na watu wengi waliosubiri kujua hatima ya kesi hii iliyofuatiliwa na watu wengi. Veronica Natalis, DW, Arusha.